Saido, tuambie mazoezi kwa upande wenu yanaendaje? Tukio leo ni siku ya tano hapa Dubai.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa mazoezi yanaendelea vizuri na wachezaji tuko vizuri mpaka sasa, hapajakuwa majeruhi alhamdulillah, na ambao walikuwa na majeruhi alhamdulillah wanarudi taratibu polepole, so it's a good thing alhamdulillah.
Simba mpya chini ya mwalimu Robertinho, kwa upande wa mazoezi unaiona wapi?
Kweli kuna kitu ambacho anakibadilisha kitu fulani, na tunaona kwa wachezaji wote tunafurahia mazoezi na pia tunaona kuna kitu kikubwa ambacho anachotuongezea sana sana upande wa washambuliaji. Kweli tunaona kama anatusaidia kitu kikubwa kwa.
Amekuwa akisisitiza sana hapa kwenye eneo la ushambuliaji, hata baada ya mazoezi kuna session maalum huwa anafanya na washambuliaji. Kitu gani amekuwa akiwaambia sana kwenye eneo hilo?
Huwa kama alivyotanguliza toka alipofika, anasema kama anapenda sana yani tuchezee upande wa mpinzani, na ndio maana unaona muda mwingi huwa anatukaribisha sana kuhusu sehemu ya forward, na huwa baada ya mazoezi kama ulivyosema huwa anafanya yani especially kwa sababu ya wachezaji wa mbele, na kwa kweli kuna kitu ambacho anatusaidia na tunaona kama tukiendelea hivi inshallah mbele patakuwa pazuri.
Tuna mechi kesho ya kwanza kirafiki dhidi ya Al Dhafra. Unaitazamaje mchezo huo?
Sisi kama wachezaji tupo tayari, tunafanya mazoezi kwa sababu ya kujiandaa hizo mechi zote, na nadhani inshallah kesho tutawapa furaha wapenzi wa Simba.
Ukitazama takwimu za Al Dhafra, si takwimu nzuri sana kwenye ligi ya nyumbani kwao hapa. Unadhani inaweza ikawa ni mechi sahihi kwa upande wetu Simba Sports?
Ni ngumu kusema maana mimi ile timu sijui kiukweli, sijui, na huwezi ukamdharau mpinzani kwa sababu humjui. Na kwenye football huwezi ukasema kwa sababu sijui wapo, sijui ni wapo sehemu ya mwisho huko wapi. Football haipo hivyo. Wanaweza kuwa wako kule by mistakes, labda wana timu nzuri lakini haipati matokeo. Yote inawezekana. Ni sisi kufika hiyo kesho tucheze nao tuone mechi itakuwaje.
Ni kwa namna gani unaisubiri kwa hamu mechi dhidi ya CSKA Moscow, timu kubwa barani Ulaya?
Of course itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu unacheza na timu kubwa ambayo ina uzoefu na nisha kucheza nao mimi. Nisha kucheza nao kipindi nipo Holland, ilikuwa ni Europa League. So ni timu nzuri, ila sitosema kipindi hicho cha zamani hivi ni wachezaji wapya. So tusubiri tuone mechi itakuwaje.
Umeiona ile bajaji imeandikwa kumbe sio mzee?
Na bado Mwenyezi Mungu ndio hakimu na anajua zaidi.
Ulivyoiona ile bajaji ulijisikiaje kwa upande wako?
Nimecheka kwanza sana. Sana maana sikutarajia wataandika yani sio mzee. Ila alhamdulillah nashukuru kwa mashabiki ambao wananisapoti na wananikubali. Inshallah wazidi kuniombea na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mazuri yapo mbele hapo.
Umeanza na gia ya juu, mechi ya kwanza goli 3 assist 1. Mashabiki wa Simba wakasema yes, tumepata jitu. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba ambao wana imani na matumaini makubwa kwako?
Wazidi kunisapoti na waendelee kuwa na uaminifu kwangu. Nadhani kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu kunipa afya njema, maana nikishakuwa na afya njema najua mazuri yatakuwa mengi. Wanaombea dua pia najiombea inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema nadhani mazuri yapo mbele.
Asante sana.
Shukran sana.